Ni muda wa ibada na unaweza ukawa unasikia hata sauti kwa mbali za mvua na za ibada. Nimeona hasira ya Mungu inawaka ndani yangu, na kwamba tumewaachia watu wa aina fulani tu kufundisha vitu vinavyohusiana uzazi ama nguvu za kiume. Nimeona nitoe fundisho la kina lenye uhalisia kuhusiana na nguvu za kiume anazotakiwa kuwa nazo mwanaume, kwa namna unavyotakiwa kuwa na nguvu za kiume ambazo kwa sehemu kubwa mwanamke wa aina yoyote atazihitaji, atafurahia. Lakini pia hata wanaume wanaweza wakafurahia sana kukuona, kukujua kwamba una nguvu za kiume kwa kiwango hicho. Nikufundishe njia, mbinu ya kimungu, sio hizi za madawa ya China au hawa waganga wa kienyeji au tiba mbadala sio nini. Nataka nikupe mbinu ya kuwa na nguvu za kiume ambazo mtu yoyote, mwanamke yoyote, mwanaume yoyote atakayejua una nguvu za kiume za kiwango hicho atakufurahia. Ikumbuke nimekwambia, nasema haya kwa sababu tumewaachia watu tu wanaoivuruga jamii wanapofundisha njia za kuwa na nguvu za kiume. Sasa nisikilize, kuna kitu mumechanganya wanadamu. Anyway, kwa sehemu kubwa wanadamu kwa sasa mumekuwa na akili kama ya mnyama, kama ya mbwa, na ndio maana fikra zenu zote mnajaribu kujikatana kwamba Mungu alikosea kutuumba baada ya vyote na kutuweka juu ya vyote, ila mbwa wanafikiri vizuri, wanyama wa porini wanafikiri vizuri kuliko sisi. Kwa mnajaribu kuwaiga. Naam, hata kwenye masuala ya nguvu za kiume au za kike muliwaiga wanyama, lakini kwa asili nguvu ya kiume haikuwa hii mnayojadili, haikuwa hii mnayojadili, haikuwa hii mnayofundishana. Nguvu ya kiume ni uwezo wa juu sana wa kuleta suluhu ya mambo, kutatua mambo. Hii nyingine mnayojadiliana ni nguvu ambayo wazungu wamewachomekea ili mujadili sana hayo, yawavuruge sana vichwani, na mwisho wa siku muwe mnafanya maamuzi mengi sana machafu na mabaya. Zinaa sio kiburudisho, sio kitu ambacho watu waitakiwa wajadili. Watu tutakiwa tujadili asili ya nguvu, asili ya nguvu za mwanaume. Ndio kulala na mwanamke kwa mujibu wa Biblia hii Agano la Kale na Agano Jipya sio dhambi, lakini majinius walifikiri nini? Je, walifikiri umbwa huu? Akina Yesu, akina Paulo, akina Yohana Mbatizaji, hata wale ambao walikuwa wameoa. Mnaona mijadala ya jinsi anavyozini, anavyolala na mke wake na takataka nyingi. Twende mbele, twende nikusomea andiko fulani hapa, nikusomea andiko fulani hapa, kusomea andiko fulani la mwanaume. Mwanaume alitakiwa ajadili kwanza burudani, burudiko, burudani. Wako watu walifahamu vitu hivi, burudani katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, nikusomee burudani hapa, nikusomee burudani. Matendo ya Mitume sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kuburudishwa kwa sababu ya kuwako kwake Bwana, sio kuburudishwa kwa sababu ya kuzini mara nne, kuzini na limbwa fulani linalotamani hata uume wako na maumbile yako yawe marefu, yawe makubwa kama ya mbwa, kama ya ng'ombe. Limbwa fulani, mbwa.
na mifundisho ya mimbwa. Sikia mwanaume, sikia mwanaume. Mwanaume aliandikiwa nini? Mwanaume aliandikiwa nini? Mwanaume aliandikiwa nini? Nianzie katika Mithali hapa. Mithali 31. Huyu ndo mwanaume. Unatakiwa umjadili mwanaume, kutaka mwanaume awe hivi, awe huyu. Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Huyo ni mwanaume anaagizwa, huyo ni mwanaume anaagizwa. Huo ndo wanaume. Mwanaume yoyote utakayekuwa na nguvu za kiume za kufumbua kinywa kwa ajili asiyeweza kunena na kuwatetea wanaweza kuachwa peke yao, ni mwanaume unaweza ukahitajika na mtu wa aina yoyote duniani, ukiwepo na baada ya kutokuwepo. Isaya 1. Isaya 1. Huyo ndo mwanaume, huyo ndo mwanaume. Mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Huyo ndo mwanaume, huyo ndo mwanaume, huyo ndo mwanaume, ndo anaagizwa mwanaume kamili, sio mbwa. Sikia Luka, nimalizie Luka hapa. Malizie Luka hapa. Malizie Luka hapa. Sikia huyo mwanaume, sikia huyo mwanaume. Huyo ndo mwanaume. Luka sura ya 6. Luka sura ya 6 mstari wa 36. Basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mstari wa 31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Naitia dhambi kubwa, dhambi kubwa na makosa makubwa. Ni kitendo gani unatenda kina faida kiasi gani kwa mtu mwingine? Zinaa mnayojadili, zinaa asili yake ni mimbwa, tena mimbwa ya virabuni. Na ndio maana niwahi kuwajulisha kule nyuma kwamba ukimwona mhubiri yoyote anayefundisha sana mahusiano, zinaa, jinsi ya kumridhisha mke, mume, kwa sehemu kubwa hata mume aliye naye, hata mke aliye naye hajatosheka naye. Kwa sehemu kubwa lina michepuko mingi kichwani ama hivi hadharani. Hilo hilo ni mke wako inayofundisha sana, mingine imeambatana eti mke na mume, yote ni mialimu ya zinaa. Wewe kae chini, muulize mmeo, muulize mkeo, lakini kiuhalisia mume wangu, mke wangu ukoje? Atakwambia akiwa ametulia kwamba nimejaza wanawake wa aina nyingi kichwani, au wengine nachepukaga nao, ama nimejaza wanaume wa aina nyingi. Nimekujulisha nguvu za kiume, nguvu za mwanaume ambazo zinatakiwa ziwemo hata ndani ya mwanamke, ni kutatua mambo, kuleta suluhisho la mambo, kuwa faraja ya wanaolia au kuumia, kuwa mkombozi. Ndio maana tunasema hakuna mwanaume kama Yesu, hakuna mwanaume kama Yohana. Yesu anasema katika uzao wa wanawake hakuna mtu mkuu kama Yohana. Alizini kwa nguvu zipi za kiume na wanaume wangapi? Alifanya maamuzi sahihi juu ya kuwatoa watu katika namna zenye kuumiza wengine. Anasema msinyang'anye vitu, anawaambia maaskari, anawaambia watoza ushuru TRA, anawaambia wasifanye zaidi ya walivyowekewa, wasiumize watu. Uzao wa minyoka hii. Ama namwendea Herode, anamwambia si vema kuchukua mke wa mdogo wako Filipo. Anamtetea Filipo wakati ni askofu mchungaji, iko kufundisha jinsi ya kuridhisha mwanaume, jinsi ya kuridhisha mwanamke, jinsi ya kupata mihela mitajiri. Unapata mihela mitajiri, watoto wanaharibika. Sikiliza clip ya kina Mwakyembe na Catherine Kahabi. Watoto wanaharibika mashuleni humo kwa ushoga na mitakataka mingi. Mmekazana, mnapata magari, mnapata nyumba, ndiyo mishoga ndio iliyo na hivyo vitu, na kwa sehemu kubwa mnakula misadaka yenye laana, mnaitabiria mijitu yenye laana. Mwanaume, fikiria ukombozi wa jamii yako. Popote penye kilio, popote penye dhuluma, popote penye upotovu, panyoshe. Hizo ndio nguvu za kiume zinazoweza kukaa ndani ya mwanaume na ndani ya mwanamke. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Heri atakayekufa kufungwa ama kuteswa kwa ajili Apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha.